Ebana, kama nakumbuka vyema kwamba siku ya tarehe 3 ya mwezi wa kwanza TCRA waliweza kutangaza kuifungia Wasafi TV kurusha matangazo kwa njia ya TV baada ya kuweza kukiuka taratibu za kurusha matangazo ama kurusha video kwa njia ya TV. Mamlaka ya TCRA yaliweza kutoa adhabu ya kuweza kufungiwa kwa Wasafi TV kutokurusha matangazo ama kufanya shughuli nzima ya matangazo kwa muda wa miezi 6. Sasa habari njema kwa Wasafi TV ni kwamba leo TCRA wameweza kulegeza na kupunguza adhabu kwa Wasafi TV, ambapo wameweza kupunguza adhabu kwa Wasafi TV kwamba Wasafi TV imeweza kupunguziwa adhabu na kwamba itaanza kuweza kurusha matangazo yake ya TV kuanzia Februari 28 ya mwezi huu ama ya mwaka huu wa 2021. Ni habari ambazo zimeweza kutoka kwa TCRA kuhusu Wasafi TV. Kwa hiyo wameweza kukaa na kuweza kutafakari kwamba ile adhabu ambayo iliweza kutangazwa mara ya kwanza ya miezi 6 imekuwa kama ni adhabu fulani hivi, ni ndefu kinoma, lakini pia ni adhabu ambayo haifanani kabisa na kosa ambalo limeweza kufanywa na Wasafi TV. So ni habari njema sana kwa Wasafi TV make mwezi wa pili huu tarehe 28 watakuwa live na wataanza kurusha matangazo yao kwa njia ya TV, yani Wasafi TV. So kwa wale ambao walikuwa kama vile wamesha miss sana vipindi vingi vya Wasafi TV, basi habari njema ni kwamba tarehe 28 ya mwezi wa pili watakuwa live. So wewe utabaki pale pale na kuenjoy kama kawa, kama venye ambavyo ulikuwa unaenjoy kabla ya Wasafi TV kuweza kufungiwa. Ni habari njema sana kwa Wasafi TV, lakini pia ni kitu ambacho Wasafi TV inapaswa kuweza kujifunza ili kuweza kutambua kwamba ni sehemu gani ambayo walikosea, lakini pia kuweza kurekebisha pale ambapo waliweza kwenda kinyume. So ni habari ambazo ni njema kweli kweli kwa Wasafi TV at particular make ni habari ambazo zilikuwa ama ni habari ambazo walikuwa wamezimiss kinoma. Make sio kazi ndogo aisee kuweza kufungiwa bila kufanya kazi ya matangazo kwa muda wa miezi 6. So niseme kwamba Wasafi TV wana bonus ya kuweza kukaa na kujiuliza kwamba ni sehemu gani ambayo waliweza kukosea. Lakini sio kwamba ni kwa Wasafi TV tu, bali pia wale wote ambao wanamiliki masuala ya media wanaweza kaa na kuweza kuona kwamba ni sehemu gani ambayo wanapaswa kuweza kufanya ili kuweza kuepuka masuala mazima ya kufungiwa na vitu kama vile. That's all I say. Bana, hii ni Msafi Media kama kawa, mimi ni Tony Kimani, zidi kusubscribe, kucomment na kulike ili basi kuweza kupata habari kubwa zote ambazo zinakuwa zina trend kipande cha Bongo, lakini pia nje ya Bongo. Lakini habari njema ni kwamba for now tuna page mpya ya Instagram, wewe unaweza ukatufollow pale ili kuweza kupata info na habari kubwa zote ambazo zinakuwa zina trend kipande cha Bongo, lakini pia nje ya Bongo. Wasafi TV live siku ya 28 ya mwezi wa pili ambapo itaanza kurusha matangazo yake TV kama kawaida. Sasa ni kitu ama ni habari njema sana kwako kipenzi ambaye ulikuwa umesha miss vipindi vingi sana vya Wasafi TV. So kuanzia tarehe 28 ya mwezi wa pili vitakuwa live. So ni mwendo wa kuswitch na kana remote yako alafu zeni unazidi kuenjoy na vipindi vya Wasafi TV baada ya TCRA kukaa na kuweza kuamua kwamba adhabu ambayo iliweza kutolewa kwa muda wa miezi 6 basi iweze kupunguzwa. Na kama una kumbukumbu njema kwamba Wasafi TV waliweza kufungiwa na TCRA baada ya kuweza kurusha matangazo ama video ambazo zilikuwa zikimuonesha mwanamuziki wa kike aitwaye Gigy Money ambaye alikuwa akiperform kile kipande cha Dom kwenye tamasha la Wasafi tumewasha tour kile kipande cha Domu, ilikuwa siku ya tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, ambapo Gigy Money aliingia jukwani ama stejini akiwa amevaa nguo fulani hivi ambazo zilikuwa kama vile zimekiuka mila na tamaduni za Kitanzania, ama zilikuwa zimekiuka taratibu za kurusha matangazo ambayo yamewekwa na TCRA kwa mujibu wa sheria ya TCRA. So Gigy Money aliweza pia kupewa adhabu na BASATA kama baraza la muziki hapa nyumbani Tanzania ambalo linahusika na usimamizi wa muziki lakini pia na wasanii at particular. So pale kuliweza kuwepo na adhabu mbili ambapo Wasafi TV wao waliweza kufungiwa na TCRA kwa muda wa miezi 6, ambapo adhabu yao imeweza kupunguzwa na kuweza kufunguliwa rasmi siku ya tarehe 28 ya mwezi wa pili. Lakini pia bidada Gigy Money yeye aliweza kupewa adhabu ya kufungiwa kwa muda wa miezi 6 na kulipa faini ya shilingi milioni 1 na BASATA kama baraza la muziki hapa nyumbani Tanzania. So ni habari fulani hivi ambazo ziliweza kutrendi zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na watu wengi waliweza kuzungumza sana, hasa baada ya Wasafi TV kufungiwa kwa muda wa miezi 6. Watu waliweza kumind kinoma, particular mashabiki wa WCB waliweza kumind sana, wengi wakiwa wanamwelekezea lawama Gigy Money kwamba ndiye ambaye ameweza kupelekea Wasafi TV kuweza kupewa adhabu ya kuweza kufungiwa kwa muda wa miezi 6 bila kurusha matangazo kwa njia ya TV. So ilikuwa ni bonge moko la Provox, yani watu waweza kuprovoke sana nini, waliweza kucomplain sana kwa Gigy Money kwamba Gigy Money ndiye ambaye ameweza kupelekea Wasafi TV kuweza kufungiwa, make anafanya vitu fulani hivi vya kijingajinga sana. Ndio kitu ambacho mashabiki wengi sana waliweza kuzungumza baada ya TCRA kutangaza kutoa adhabu kwa Wasafi TV ya kuifungia kwa muda wa miezi 6 bila kurusha matangazo kwa njia ya TV. So imekuwa ni bonge moko la neema kwa Wasafi TV kuweza kupunguziwa adhabu, make ukipiga mahesabu kwamba ilikuwa ni miezi 6, lakini saa hizi imeweza kuwa kama vile ni mwezi kama yani ni kama tu mwezi fulani hivi mmoja, make wamefungwa tarehe yani Wasafi TV iliweza kupewa adhabu tarehe 3 ya mwezi wa kwanza, lakini sasa imeweza tena kupunguziwa adhabu na ambapo itakuwa inaweza kufanya kazi zake kuanzia tarehe 28 ya mwezi wa pili. So ni habari njema sana kwa Wasafi TV, lakini pia kwa wapenzi na maochas wa Wasafi TV at particular, that's what we say. Ebana, hii ni Msafi Media kama kaa, mimi naitwa Nick Mani, zidi eko subscribe, eko comment na kulike ili kupata habari na info kibao zote ambazo zinakuwa zina happen kipande cha Bongo, lakini pia nje ya Bongo. Don't forget kwamba nao tuna new page ya Instagram wewe unaweza ukatembelea pale ili kuweza kupata info na habari kubwa zote ambazo zinakuwa zina happen kipande cha Bongo, lakini pia nje ya Bongo. Keep enjoy and back with us.